Hello, hello watumishi wa Mungu, wale wanaompenda Kristo, na habari njema juu yenu. Ni mimi Mchungaji Elia mwenye kipindi chenu kizuri sana kinachoitwa Bible Truth, na leo ningependa kuongelea kuhusu Psalms, yani nani mwandishi wa kitabu cha Zaburi. Na waandishi wa vitabu vya Zaburi wako wengi, lakini wengi wetu tumemjua ya kwamba Daudi peke yake ndiye mwandishi wa Zaburi. Leo ningependa kukupa ukweli wa Biblia ya kwamba Zaburi imeandikwa na watu wengi kidogo, na kaa hapo hapo uweze kujua ni nani ambaye ameandika kitabu cha Zaburi. Shuka chini kidogo, subscribe, like, kwa sababu kinachokuja ni jambo kubwa sana. Sasa ningependa kuanza na aina ya waandishi wa Zaburi. Kuna aina mbili ya waandishi wa Zaburi. Aina ya kwanza ya waandishi wa Zaburi ni wale waandishi ambao wameandika Zaburi kwa ukubwa, yaani kuanzia sura 10 na kuendelea mbele. Alafu tena kuna waandishi wadogo wa Zaburi ambao wameandika sura kuanzia 2 na kushuka chini. Kwa ni watu wa aina mbili. Kwa katika hao watu ningependa kuanza na watu wakubwa walioandika Zaburi. Na mtu wa kwanza ambaye kaandika Zaburi kwa ukubwa sana ni mtu mmoja ambaye anaitwa Daudi. Daudi alikuwa ni mfalme wa Israeli, mtoto wa Yese, alizaliwa Bethlehemu ya Uyahudi. Alikuwa ni mfugaji na mwenye historia kubwa sana, lakini pia alikuwa ni mfalme wa tatu wa Israeli. Wengi wanajuaga kwamba Daudi alikuwa ni mfalme wa pili wa Israeli, lakini hapana. Leo ningependa kuambia ya kwamba baada ya Sauli mfalme wa Israeli wa kwanza, akaja mtoto wa Sauli. Baada ya hapo ndo Daudi akawa mfalme wa Israeli. Kwa Daudi ni mfalme wa tatu wa Israeli. Lakini Daudi pia alikuwa ni mwanamuziki. Biblia inamnukuu sehemu mbalimbali ya kwamba aliimba, hata aliimba mbele ya mfalme Sauli. Kwa Daudi pia alikuwa na sifa ya uimbaji, alipenda sana kumtukuza Mungu. Lakini jambo jingine kuhusu Daudi ni kwamba Daudi pia alikuwa ndiye aliyetoa wazo kubwa sana juu ya ujenzi wa lile hekalu kubwa sana la Mungu. Sikia, ule ujenzi wa ile hekalu hayakuwa mawazo ya Mungu au mawazo ya Suleiman, yalikuwa mawazo ya mtu mmoja ambaye anaitwa Daudi. Na mimi namheshimu sana Daudi kwa kukumbuka kumjengea Mungu jambo lile, kwa sababu wengi walikuwa naona lile sanduku la agano la Bwana linakaa katika hema, wala hawakuwa na wasiwasi. Lakini Daudi aliona kwamba hapana, hawezekani Mungu wangu akakaa nje katika mahema, mimi nikakaa katika nyumba ya Bwana. Kwa hiyo Daudi aliandika vitabu 73 kati ya vitabu 150 vya Zaburi. Kwa hiyo Daudi almost aliandika vitabu nusu ya vitabu, almost, bado kidogo tu nikamilisha nusu. Lakini pia bila kusahau ni kwamba Daudi ameandika sura nyingine ambazo zimeingia kwenye kitabu cha Zaburi kwenye Biblia nyingine za Waebrania, ambazo ni hizo ambazo kabla hatujapewa Biblia yetu sisi ya Protestants au sisi tunaoamini, Biblia yetu imekuwa na vitabu kidogo vilivyopunguzwa. Kwa hiyo Zaburi ya katika Biblia ambayo tunayo kila siku, Daudi kaandika vitabu 73. Kwenye Zaburi ya vitabu vya Waebrania Daudi kaandika vitabu zaidi vingine mo 12. Kwa hiyo huyo ndiye Daudi na ndiye mwandishi wa kwanza mkubwa sana wa Zaburi. Mwandishi wa pili anayefuatia kuandika Zaburi alikuwa mtu mmoja anaitwa Asaph, watoto wa Asaph. Hawa ni watu ambao walikuwa ni praise leaders wa Daudi, walikuwa wanaongoza. Hawa ni watu wa familia ya Walawi ambao walikuwa wakimwimbia Mungu na kumtukuza Mungu. Hawa wameandika vitabu 12 vya Zaburi. Mtu mwingine ni Kora, watoto wa Kora. Wengi mnamkumbuka Kora ni yule ambaye alipingana na Musa. Na Kora wengi hawajui ni kwamba Kora alikuwa na undugu ambao uko mbali kidogo na Musa. Walikuwa wako related, walikuwa na undugu. Kwa hiyo Kora alimpinga Musa na Mungu akakasirika na wakaamua kutengana na Mungu akapasua ardhi. Kora akafa pamoja na watu walikuwa wanaamini Kora, lakini watoto wa Kora walipona, na hao watoto wa Kora ndio ambao wameandika vitabu vingine 11 vya Zaburi. Nitaacha wengine walioandika vitabu na nitahamia haraka haraka kwa watu ambao wameandika vitabu vichache. Kwa watu walioandika vitabu vingi kuna mtu mmoja ambaye nimeacha na mwishoni nitamrudia huyo. Lakini watu walioandika vitabu vichache kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Mfalme Suleiman. Huyo aliandika vitabu viwili katika aliandika sura 2 katika kitabu kizima cha Zaburi. Lakini mtu mwingine anaitwa Moses ambaye ni Musa. Musa yeye kaandika kitabu kimoja tu, sura moja tu katika kitabu cha Zaburi. Na mtu mwingine ni Heman ambaye asema huyu ni Mnazareti.
Huyu ni mtu ambaye yeye aliweza kuandika kitabu kimoja, na huyu anasema ni yule ambaye alikuwa akisifu na kucheza mbele ya Daudi. Lakini mtu mwingine tena anasema ni Ethan. Ethan naye pia aliweza kuandika kitabu kimoja katika vitabu vingi vya Daudi. Hawa ndio watu, lakini wa mwisho kabisa wanasema ni kwamba yatima wa Zaburi au orphan wa Zaburi. Kuna sura 50 za Zaburi ambazo haieleweki ni nani kaandika, na hizo sura mojawapo ni sura ya kwanza na ya pili, bado hawajui ni nani ambaye ameweza kuandika sura hizo. Huyu mtu ambaye anaitwa Ethan ni mtaja katika watu wachache walioandika vitabu vya Biblia. Ethan aliandika sura ya 89 na huyu mtu mwingine anaitwa Heman aliandika kitabu cha Zaburi sura ya 89. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya watu ambao kwa pamoja waliweza kuiunda na kuitengeneza Zaburi njema ambayo tunaita leo, na imekuwa kitabu chenye umaarufu katika vitabu vingi sana vya Biblia, maana vimebeba hekima na nguvu kubwa sana ya Mungu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Naomba muisambaze video hii kwa ajili ili watu waweze kupata elimu na ufahamu juu ya Mungu na vitabu vya Mungu. Usisahau kulike, subscribe, share na comment kwa watu wengine wengi. Mungu akubariki sana na Mungu afanye njia katika maisha yako in the name of Jesus Christ. Amen.